Usajili wa Cole Palmer halikuwa chaguo la Pochettino, na naomba niiweke vizuri. Usajili wote uliofanyika dirisha kubwa, hakuna mkono wa Pochettino. Karibuni Darajani 1905. Leo nataka niwachambulie kitu, jambo ambalo ni zito sana, jambo ambalo nimekuja kulichimba baada ya kuligundua nikachoka. Christopher Vivell alikuwa director wa michezo RB Leipzig, ndo akaja Chelsea. Winstanley alikuwa director wa michezo Brighton, ndo akaja Chelsea. Stewart alikuwa ni director wa michezo Monaco, ndo akaja Chelsea. Shield alikuwa director wa michezo Man City, akaenda Southampton, ndio akaja Chelsea. Sasa angalia usajili wa Chelsea jinsi ulivyokuwa unatokea. Christopher Vivell ndo aliyepiga dili la Nkunku na Gvardiol kuja Chelsea kutoka RB Leipzig, kwa sababu akiwa director wa michezo kule ndo aliyemkuza Nkunku, ndo aliyemkuza Gvardiol. Kwa hiyo alipokuja Chelsea, badala ya kufanya scout kutafuta wachezaji wengine wanaofiti katika mfumo, yeye akang'ang'ania wale wachezaji wake aliowakuza waje Chelsea. Tukafanikiwa kwa Nkunku, lakini kwa Gvardiol tukashindwa. Wakasema tuwape msimu mmoja mbele. Kwa hiyo ikawa lazima tuje kumsajili msimu huu mpya. Nitawaeleza kwa nini ameshindwa kuja kwetu akaenda Manchester City. Winstanley alitoka Brighton, na kabla hajaja Chelsea, yeye ndo alikuwa anamsaidia Todd Boehly kwenye usajili kipindi cha Thomas Tuchel, na yeye ndo aliyemshauri Todd Boehly kumleta Cucurella kutoka Brighton kwa sababu amemlea akiwa Brighton. Na ukija kwenye dirisha kubwa, ghafla tulimtaka Caicedo ambaye alikuwa ni kimbilio la Arsenal. Winstanley akati yuko Brighton ndo aliyemchukua Caicedo na akamkuza kipaji chake. Kwa hiyo alipokuja Chelsea akampigia pande kijana yake aje Chelsea. Kwa hiyo mpaka hapo tunagundua kwamba Cucurella pamoja na Caicedo wamekuja Chelsea kutokana na Winstanley. Tumegundua Nkunku wamekuja Chelsea kutokana na Christopher Vivell. Stewart alikuwa director wa michezo Monaco. Monaco iko Ufaransa. Maanake ni kwamba anawajua wachezaji wa Kifaransa vizuri na anawajua wachezaji kutoka ligi ya Ufaransa vizuri. Yeye baada ya kuja Chelsea ndipo akaja Badiashile katokea Ufaransa, akaja Disasi katokea Ufaransa, kaja Gusto katokea Ufaransa, Ugochukwu katokea Ufaransa. Na kwa nini sasa Christopher Vivell akaamua kuondoka Chelsea? Kumbuka Chelsea tulikuwa tumekubaliana kumchukua Gvardiol dirisha hili kubwa. Ila huyu Stewart baada ya kupewa cheo cha udirekta wa michezo akaamua kupiga chini dili la Gvardiol, yeye akaenda kumchukua Badiashile. Hicho kitu kikamuuma sana Christopher Vivell kwamba mara ya kwanza usajili wote utakuwa upitie kwangu, tumeshaongea na Gvardiol, tumeshakubaliana naye aje Chelsea, alafu ghafla unapiga chini mpango wangu, unamleta Badiashile mpango wako. Ndio maana Christopher Vivell akajisikia vibaya sana, akaona sasa hapa Chelsea sina changu tena, akaamua kuachia ngazi. Tuje kwa director wa mwisho anaitwa Shield. Alikuwa director wa michezo Manchester City, akamsajili Lavia, akatoka Manchester City akaenda Southampton, akamsajili Lavia kutoka Manchester City kwa paundi milioni 12. Ametoka Southampton akaja Chelsea. Yeye ndo alianza chukuchuku za kumtaka Lavia Chelsea msimu uliopita, lakini haikufanikiwa. Ila msimu huu akafanikiwa kumchukua. Na ndio maana ilivyokuja swala la kutafuta mchezaji mwingine wa nyongeza, akaja Palmer. Hatujamfanyia scout, hatujasikia tetesi, ghafla akaja Chelsea kutokea Manchester City. Kwa sababu gani? Joe Shield alikuwa director wa Manchester City. Kwa hiyo yeye kampigia pande Lavia, kampigia pande Palmer. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nadhani mmeanza kunielewa. Palmer chimbuko la Joe Shield, Lavia chimbuko la Joe Shield, Cucurella pamoja na Caicedo chimbuko la Winstanley, Disasi, Ugochukwu hao wote wa Kifaransa chimbuko la Stewart, Nkunku chimbuko la Christopher Vivell. Pochettino alipeleka ujumbe lakini watu hamkuuelewa. Sasa turudi kwa Pochettino niweze kuonyesha jinsi ambavyo alieleza hili sakata kwamba wachezaji wanaokuja mimi sihusiki. Wiki iliyopita Pochettino aliojiwa kwamba utaongeza wachezaji, akaongea kwamba we need a player with the right profile, kwamba tunataka mchezaji wa aina sahihi.
Maana yake ni nini? Tutakapoenda kusajili hatuchukui kinda tena. Tunachukua mchezaji ambaye atakuja na ataingia katika mfumo kwa 100% na ataingia kuanza. Kwa sababu kwa sasa hivi hatuna kiungo mshambuliaji, hakuna kiungo ambaye anaweza akasaidia mashambulizi, ambaye anaweza akapasua beki ambayo ni korofi. Mfano kama game ya West Ham, wote walikaa nyuma. Unahitaji kiungo kama Odegaard, kama Kevin De Bruyne, watu ambao wana uwezo wa kutafuta zile pasi za mwisho ili kupasua beki ambayo inakaa nyuma. Ndio kiungo tuliyehitaji. Palmer katika ligi ya Uingereza amecheza game kama ni nyingi ni 4. Sasa unamchukuaje mchezaji ambaye amecheza game 4 tu? Sasa kwenye press conference ya pili ambayo ya hii game ya Nottingham Forest, Pochettino ameweka wazi kabisa. Alivyojua kuhusu Palmer akasema kwamba Palmer ni mdogo, hawezi kumuharakisha katika kikosi. Kwa hiyo atamwacha aendelee kukua, ajipange mpaka atakapokuwa tayari kucheza. Kwa hiyo katika akili ya Pochettino tayari Palmer ni kinda. Sasa mnawekaje paundi milioni 45 kwa kinda ambaye mnajua anaweza akaanza au asianze? Alisema kwamba hatutaki kuongeza mchezaji ili mradi kuongeza mchezaji, kwa sababu walioumia watakaporudi tutajikuta tuna wachezaji wengi na hatuna pa kuwaweka. Hiyo aliongea katika press conference ya nyuma. Hii aliyoitoa Nottingham Forest akasema kwamba majeruhi watakaporudi tutakaa tena kuangalia kikosi kwa ujumla, tujue nani atakayeondoka Januari. Maana yake ni nini? Kashakiangalia kikosi, amegundua na wachezaji wengi wanaofanana uwezo, lazima watoe. Na pointi ya mwisho alisema kwamba hii ndio ambayo alipigizia msumari, huwezi ukaja Julai mwezi wa 7, yani kocha, alafu ukawa una uwezo wa kutoa ushauri juu ya usajili. Akasema kwamba kwa sababu nimekuja Julai, usajili unaweza ukawa unakuja kutokana na mipango ya timu na project, lakini mimi siwezi kuingilia, ila kuanzia Januari ndo nitaanza kuhusika kwa 100% wa kuingia na kutoka. Na pia akasema kwamba hata kama una jina kubwa, hata kama umesajiliwa kwa hela nyingi, hiyo sio sababu ya kucheza au kubaki Chelsea. Lazima uperform, uonekane unatakiwa kubaki Chelsea au kucheza Chelsea. Sijanukuu, nimeifafanua maelezo yake. Usajili uliofanyika Chelsea ni usajili wa mapenzi, ambapo Pochettino amewahakikishia kwamba kama mliwaleta kwa sababu ni washikaji zenu, sijui mnawapenda kutokea magetoni kwenu huko mlipotoka, wasipo perform nitawalamba benchi. Ni mimi Big P, sign out.